Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema vifo vya watu 14 katika wilaya za Chemba mkoani Dodoma na Kiteto mkoani Manyara vilitokana na sumu kuvu inayotokana na nafaka. Waziri Ummy amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa uchunguzi uliofanywa baada ya kuchukua sampuli za chakula umebaini kuwa eneo hilo lina sumu kuvu.
Kitu ambacho tumekibaini kwamba wagonjwa hawa, watu hawa ambao wameugua na kupoteza maisha wamekula chakula chenye sumu kuvu. Sumu kuvu ni chakula ni kitu ambacho ugonjwa ambao unakuwepo katika nafaka zinatokana na uhifadhi na uvunaji wa nafaka ambao sio sahihi. Inaweza kawa mahindi labda yana rangi yameoza au nini. Kwa hiyo kwa mujibu wa kimataifa kuna kiwango cha sumu kuvu mtu anaweza kula na asipate madhara. Kama kwa mfano kwenye hizi sampuli ambazo tumezipeleka imeonyesha kwamba kuna kiwango kikubwa cha sumu kuvu kisichokubalika ambacho ni microgram 5.7 mpaka 204 kwa kila kilo moja.
Wa Afya amewataka Watanzania kuzingatia njia bora za uhifadhi wa nafaka ili kuepuka sumu kuvu kwenye nafaka hizo.
Jambo kubwa ambalo tunataka kuwaomba wananchi ni kwanza kuhakikisha kwamba wanatumia njia nzuri za kuhifadhi na kuvuna chakula. Kama mnavyofahamu, mwaka huu kidogo mvua kule Chemba na Kondoa hazikuwa za kawaida, kulikuwa na mkame mara mvua. Kwa hiyo baadaye nafaka zinavunwa, zikivunwa hazihifadhiwi vizuri, kwa hiyo zinasababisha kama fangasi, na fangasi baadaye zinaendelea kusababisha sumu kuvu. Kwa sisi kwetu serikali, Wizara ya Afya, tutakachofanya tutaendelea kufanya uchunguzi kwa maeneo mengine zaidi.
Katika hatua nyingine, Waziri Ummy amewatahadharisha Watanzania kuwa kipindupindu bado kipo, hivyo wananchi waendelee kuchukua tahadhari, kwani tayari wamepatikana wagonjwa wapya 4 katika wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam.